Wote ungane, ungane jamani, Baba Mpinge,
Kibosho mpo? Mmefurahi? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu na rafiki yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, na viongozi wote ambao wametambulishwa hapa, ndugu wananchi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, nakushukuru sana ndugu yangu kwa kunipa nafasi ya kusema katika mkutano huu. Sisi ambao tulitia nia katika mkoa wa Kilimanjaro, mmetuvuna vizuri sana. Chama katika ngazi ya taifa kimetuelekeza vizuri, na katika ngazi ya mkoa na ngazi nyingine zote tumeelekezwa vizuri sana. Nasimama hapa mkuu kukuthibitishia kwamba sisi tulichokuwa tunatafuta hapa ni ushindi wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na mambo haya tunayozungumza hapa, sisi tunaangalia maslahi mapana. Mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao una heshima kubwa sana, na mimi nimeshiriki katika uwakilishi hapa mkuu, lakini tulikuja hapa tukafika mahali tukajikaa, tunafanya kazi ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Ukimuuliza kitu atasema nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Anakidole ameweka mdomoni, anakaa ananyonya kidole, na hakuna mtu yoyote ananyonya kidole, amebeba na toyo hivi. Ukimuuliza kitu anasema nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Kama hii Watanzania wanajua kabisa kwamba tunaye rais dynamic Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa kipindi cha miaka 5 kila mtu anajivunia kuhusianishwa na kiongozi wa sampuli ile. Alafu leo unataka sisi hapa, yani hapa wana Kibosho, sisi hapa tukijifanya eti kichwa maji eti nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mama. Aisee, hii kitu inapita kama mdundiko, inapita kama inapita mwenge, mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge tunaupeleka mbio mbio. Watatuacha hapa, tutasambika hapa, tutabaki na mlima hapa, tunautizama hapa, mlima wenyewe hauwezi kusogea. Haraka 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 hapa, tusiumize kichwa hapa. Sisi wagombea wote mkuu tutakwenda kuwaunga mkono wagombea. Dr. Godwin uko hapa, mimi nakuona unakuwa na hofu na wasiwasi na mimi ninachotafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi hapa. Sisi huyu ndiye tunayekwenda kumpitisha kama mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, na hao wengine wote tunaozungumza. Kwanza kabisa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameleta Stiegler's Gorge kule, ameleta SGR kule, viwanja vya ndege vimepanuliwa kule, ameleta elimu hapa kwa shule za msingi na sekondari zote. Amefika mahali ni alfa na omega, dunia yote tunafanyiwa mambo ya maana na inaheshimu kazi inayofanyika hapa. Sasa mimi leo hapa mkuu, nimeshakuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mimi hapa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mbunge, tumekuwa mawaziri, tumekuwa ofisi moja mimi na wewe mheshimiwa. Eti leo mimi kiniingia kizunguzungu hapa nijifanye eti kwa sababu ya kura moja, oh, najua lolololo na nini. Hapa ni mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele, nenda katika CCM, hapa ni CCM. Mungu awabariki mkuu. Mimi ninachokuambia tumpelekee salamu zetu Mheshimiwa Rais. Huyu jamaa ameshika shati kidogo, naomba nimalizie mkuu. Dr. Kibei, Mungu awabariki. Lakini Mungu awabariki. Wabiti maalum, Mungu awabariki. Dr. Mungu akubariki, nenda kakae. Nimeshaambiwa niondoke hapa.
Mimi kama kazi inaomba nitapiga mzigo safari hii, uwe mzigo wa kiuhakika mpaka CCM mkoa wa Kilimanjaro wote tuhakikishe tumepita. Mungu akubariki, mpelekee rais wetu salamu. Huo ndio msimamo wetu. Na wagombea wenzangu ambao tulitia nia kukomaa, maana yake ni kufanya jambo hata kama ulitaki. Sisi tunachotaka hapa ni ushindi wa mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wetu ushinde kwa kishindo. Baada ya hapo tunamfuata baba yetu hapa waziri mkuu. Kwa hiyo nendeni mkatoe kura zote kwa CCM, madiwani wote wapite wa CCM. Msilete habari ninataka nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi. Mungu awabariki. Chagua CCM. Full stop.
Mimi nitakusemea kwa dadi. Haya, asante. Sasa kwenye wilaya yetu hii tuna majimbo mawili. Ajira ndani ya halmashauri na kushika kalamu, umekaa kwenye meza na ajira ni shughuli yoyote inayokupatia kipato kinachokidhi mahitaji ya familia yako. Hata kama unauza vocha na unajua nikiuza vocha leo, kesho mpaka mwishoni mwa mwezi napata faida hii, ni ajira. Hata yule anaendesha saluni yake ya kunyoa nywele kwa mkasi wa umeme ni ajira, ili mradi unairatibu vizuri, unaisimamia vizuri. Na nyie uzuri, nyie ndio mfano wa taifa hili kuwa ni wafanyabiashara wazuri sana kutoka mkoani Kilimanjaro. Ndio. Na sisi tunachukua modo ile ile yenu ambayo iko kwenye utamaduni wenu. Kwanza nyie ni watu ambao mnaweza kuitunza vizuri fedha, mnajua thamani ya fedha. Hata ikidondoka hapa wote tutaanza kupiga. Na tumewaona wengi anaanza na kuweka mpaka brush, ni ajira ile, shoe shine ni ajira. Kiatu kimoja 500, viatu vitano kwa siku unapata fedha. Ukitunza tayari pale pale unakula na kile kidogo kinabaki, mtaji unakuwezesha hivyo hivyo. Mwingine anapata kwa wiki, wafanyakazi ofisini kwa mwezi, lakini pato ni pato, na hiyo ndio ajira. Sisi tunachofanya hapa, tunaleta umeme, watu wafungue ajira, waanzishe za kuchoma nondo, wanataka kunyoa nywele, wakina mama wanataka kuweka nywele za Jumamosi za hivi, ajira. Kwa kila mmoja lazima ajikite katika kufanya kazi. Rais alikuja na kauli mbiu inasema, hapa kazi tu, lazima ufanye kazi ili upate mapato yako. Kwa hiyo serikali yenu inaandaa mazingira mazuri ya kuwezesha watu kuingia kwenye shughuli zinazowaletea uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hapo ndio tutatengeneza mzunguko wa fedha.
CCM oye! Magufuli oye! Majaliwa Kassim Majaliwa oye! Kina mama vigelegele. Mimi ni shuhuda wa yote uliyozungumza, na nilikuwa bungeni, watu wale walikuwa wanatoroka na walitutesa sana, lakini imempendeza Mungu, korona ilitupiliwa mbali kwa sala na tukaanza kufanya kazi. Nimesimama hapa kwa nguvu walizonipa wanawake wa Kilimanjaro kwa kunichagua nije tena kuwa na wewe kule bungeni, ikimpendeza Mungu akitupa maisha. Wamama hawa unaoona hapa ni wachapakazi kweli kweli. Wamama hawa wanapenda lishe nzuri kwa watoto. Bahati mbaya sana mitamba yao imezeeka, imechoka, hawana mbegu bora ya ng'ombe za kufuga, hawana mbuzi za maziwa nyumbani, hawana vifaranga bora nyumbani, watoto wanapata kwashako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele yako ile ni migomba, lakini hakuna mgomba uliobeba kwa sababu hauna samadi. Wamenituma nikuombe. Wana hakika Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anakwenda kupita kwa kishindo. Wanaomba na wanakuomba wewe wapate mbegu bora. Wao wanafanya zero grazing, kila nyumba ina nyumba ya ng'ombe, lakini sasa hivi hawana mitamba mizuri. Wamenituma, na nisiposema hili watachukia na mimi, na vigelegele vitafubaa. Utakaporudi madarakani, ikimpendeza Mungu, inshallah, wapatiwe Mbegu nzuri za kufuga zikiwemo vifaranga vya kuku, zikiwemo ng'ombe mitamba na zikiwemo zile mbuzi zinazozaa mapacha. Wamepokea baraka za serikali ya CCM. Maji safi na salama oye! Umeme oye! Barabara nzuri oye! Mungu atupe nini Kilimanjaro? Tunawapenda, tunampenda Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana.
Chama cha Mapinduzi, pigeni kura zenu kwa Dr. John Pombe Magufuli, kura zenu zote kwa Profesa Ndakidemi, lakini kura zote kwa madiwani wote wa kata 16 za jimbo hili la Moshi Vijijini. Lakini pamoja na hayo, kwenye kura hizo msisahau jimbo la Vunjo, ili sisi kama viongozi wenu tuweze kupitishwa. CCM oye! Kilima safi! Asanteni sana.
Kilima oye! Mgeni rasmi oye! Kina mama vigelegele kwa mgeni rasmi. Kina baba nguruma kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa jina naitwa Zuena Athumani Bushiri, ni mgombea mteule viti maalum ubunge. Ndugu zangu, kina mama, kina baba, natambua kwamba mengi yameongelewa. Tunachohitaji hapa ni maendeleo, na ili tuyapate maendeleo tunahitaji kura za CCM kwa umoja wetu wote, bila kuchagua wewe ni chama cha upinzani wala wewe huna chama. Tunachotaka ni maendeleo ya wananchi wote. Hatutakaa hata siku moja tupate maendeleo kutoka upinzani. Sasa hivi wengi tunatambua kazi zote alizozifanya rais wetu, sina haja ya kurudia. Mikopo iko wazi na mambo mengi yamefanyika barabara, viongozi wamesema. Nikirudia ni mambo ambayo mnayatambua wote. Tunaombeni kura kwa Chama cha Mapinduzi mafiga matatu, kuanzia ngazi ya udiwani, wabunge pamoja na rais wetu. Tunaomba Kilimanjaro tubadilike sasa hivi. Tunataka tujenge imani kwa rais wetu kwamba sasa hivi Kilimanjaro tumebadilika. Majimbo yote tuhakikishe tunaleta kura Chama cha Mapinduzi. Madiwani kata zote tuhakikishe tunapigia Chama cha Mapinduzi. Rais wetu apate kura mpaka zifurike.
Mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu, kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuwezesha kuwa na sisi leo, na tunakupongeza kwamba wananchi wa Ruangwa wameona kwa karibu zaidi kazi zako unazozifanya wakakupitisha bila kupingwa. Hongera na asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wananchi wote wa hapa Kilima na jimbo hili la Moshi Vijijini, leo hii kama Adam na Hawa wangepata bahati ya kurudishwa bustani ya Eden baada ya kuona mahangaiko yote ya duniani, kuzaa kwa uchungu na kuotewa michongoma mgongoni, halafu yule nyoka akaja tena kuwadanganya, nina hakika wasingekubali. Mlidanganywa kidogo, lakini sasa mmeujua ukweli. Kwa hiyo ninaamini kwamba mtakwenda sawa sawa. Ninawaomba sana kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nayewakilisha mkoa huu, mliniamini mkanipa kazi hiyo. Nimeiona Kilimanjaro, Kilimanjaro imebadilika, naamini hata ninyi mmebadilika. Ninaomba kura zote kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ninaomba kura zote kwa Profesa Ndakidemi na madiwani wetu wa CCM ili yale yote yaliyozungumzwa hapa na mengine mengi yaweze kuwafikia bila mahangaiko, bila shida yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nataka nilete watu wawili kwa niaba ya wengine wote waliobaki waje watoe ushuhuda wa namna watakavyoweza kuchapa kazi pamoja na profesa ili waweze kupata ushindi. Na si mwingine Aje Mheshimiwa Deo Mushi pamoja na Mheshimiwa Morris Makoi mje hapa ili onyeshe kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kilichokomaa kinachojenga viongozi. Hao wote njoo kwa mama, hao wote na wale wengine wote 40 wana uwezo, wanaweza kazi. Nataka niwaambie hawa wote wanachagulika, lakini hawa wote wanateulika. Narudia tena mnielewe, hawa wote hawa na wale wengine wote hawa wana uwezo, wana kuchapa kazi, wana ni makada. Lakini uzuri wa hawa ni kwamba kwanza
Kibosho Kilima safi, Waziri Mkuu bomba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu nichomekee kidogo hapa, nachomekea. Hawa watu wa Kibosho niliwahi kuambia kwamba wewe ni mshikaji wangu, hawakuelewa. Sasa mmeona, piga makofi tafadhali. CCM safi. Nipende kusema yafuatayo na niyaseme, muyasikilize kwa makini. Wana CCM tulienda kwenye mchuano wa ndani ya chama, hayo yanatuhusu sisi ndani ya CCM. Sawa sawa jamani. Baada ya kutoka kwenye mchuano, nyinyi mnafahamu, wengine mlikuwa na meo mnasema pengine na Kadeo katakuwa mbunge. Hapana, mbunge wetu ni Profesa Ndakidemi kwa maoni ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi tafadhali. Sasa nyinyi msije mkaniharibia mkaanza kuleta mambo yenu ya kuchanganya changanya kura hapa, mkanyima uteuzi. Mmesikia ngoma hiyo? Mmesikia ngoma hiyo? Mmesikia? CCM safi! CCM bomba! Magufuli safi! Mama Samia Lusi bye bye! Lusi bye bye! Tunasema Profesa Ndakidemi ndio moto ya Moshi Vijijini. Profesa, tunaomba muangushe kura zote na tutazunguka naye kata kwa kata, ieleweke. Mungu akubariki sana Profesa, hongera sana, Mungu akubariki sana.
Haya, mkumbatie nione. Haya, asante sana, asante sana, asante sana.
CCM oye! Kibosho oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wageni wengine, mengi yamesemwa na mtangulizi wangu, na bahati nzuri anasema yeye alionja sumu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi muda mrefu na nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi miaka 5 kabla hajachafuliwa. Kwa hiyo bado mimi niko ndani na Ndakidemi ni wa kwangu pamoja na wengine wote unaona wanang'aa hapa kwa kijani. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesikia mengi na ningetamani kuongeza kidogo kwa sababu nimepata nafasi. Nadhani tunafahamiana, sema miaka mingi hatujakutana. Kule mimi bahati nzuri pia niligombea udiwani, nigombea ubunge na nilikwenda kwenye udiwani kata Ukaoni, na nimeshinda kura za maoni kata Ukaoni. Kwa hiyo nakwenda kwenye debe sasa kupambana na hawa watu wale wa Ukaoni. Punga punga punga, kata Ukaoni punga. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule Ukaoni kura za diwani zipo za kutosha, za Profesa Ndakidemi kakaangu hapa za kutosha, za Mheshimiwa Rais ziko za kutosha. Hatuna wasiwasi wala hatuogopi chochote, pale ni salama, atakaye na aje. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijatoka hapa, nilikuwa nakuomba jambo moja. Tulipata ahadi ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ya kujenga kituo cha afya cha Ukaoni tangu mwaka 2014 wakati alipokuja kufungua, nadhani ilikuwa ni kituo cha polisi cha Ukaoni. Kile kituo kimejengwa jengo moja limesuasua miaka 5 6, ndio juzi imepigwa bati kwa shida kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba katika mpango ambao utaendelea kuboresha vituo vya afya, pamoja na kwamba tutampata profesa, tunaomba kwa kweli watu wa Ukaoni wako chini ya miguu yako. Leo uahidi kitu hapo kwamba walau litaongezwa jengo moja na ile ndogo sasa hivi malizio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, sisi tunaunga mkono Chama cha Mapinduzi, hatuna tatizo lolote, na kura za Ukaoni nyingi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Ukaone mtu atakapoapishwa. Lakini mbili, mstaafu huu unampa fursa ya kuongeza ongeza mengine yanayohitajika huku, ayalundike humu ili apeleke bungeni. Na nikishamkabidhi basi asimame mbele yenu. Bwana, kisha kuombea sana kura na kura zimetosha, unasubiri kuapishwa. Wewe utakachofanya ni kushukuru, lakini usiache kumwombea rais, usiache kuombea wale makamanda wetu pale. Na wewe mwenyewe ukitaka rudia, maana lazima uombe, asiondoke hivi, lazima aombe, si ndio? Basi sasa nakukabidhi.
Ng'ara CCM ng'ara! Bado bado kabisa, bado kule. Ng'ara CCM ng'ara! Asanteni sana.
Ngoja ngoja. Unajua mimi sikujua kama profesa mwanasiasa. Haya, endelea, endelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Halmashauri Kuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Kanali Lubinga, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa CCM, mwenyekiti wa wilaya, mkuu wa mkoa, ndugu zangu wote, nikiwa nimezingatia protokali. Kwanza kabisa napenda nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye leo ameongea, ametufunda. Wanamoshi vijijini wenzangu, mmefundika? Mna hakika? Asanteni sana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kutufunda na kwa kujitolea kuja hapa. Najua ulikuwa na shughuli nyingi sana, lakini umejitolea kuja kwenye hii shughuli muhimu katika maisha yangu ya kisiasa, ikiwa ni kuzindua kampeni zangu. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze tu kwa kusema niliamua kugombea ubunge nikiwa na nia nzuri sana. Sote tunajua matatizo ambayo yametukumba miaka 5 iliyopita, na baada ya kuona mambo yalikuwa yaendi vizuri, mimi na wenzangu kwa wingi wetu tulijitolea. Tulikuwa na vijana, tulikuwa na kina mama, tulikuwa na watu wazima, sote tukiwa na lengo la kwenda kutatua yale mateso tuliyopata miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ule wingi tuliouona haikuwa bahati mbaya. Kila mtu, wale tuliotia nia, tulitaka tuingie ndani tukatatue matatizo yanayowakabili kwa makosa mliofanya. Mimi niwahakikishie tu wale madiwani walioko pale ambao wanagombea, na mimi mtoto wenu na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wote tuna nia nzuri sana. Nia yetu ni moja, ni kwenda kazini tukafanye kazi kwa vitendo kama anavyofanyaga Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Majaliwa Kassim Majaliwa sio watu wa maneno maneno, ni watu wa vitendo. Azma yetu ni kwenda kuwatumikia. Kwa hiyo mimi waombe tu ndugu zangu, tuna nia nzuri, tutumeni tukafanye kazi. Tutumeni mimi, wale madiwani pale na rais wetu, na waombea kura, na waombea rais kura, na waombea madiwani kura. Zikibaki nipeni mimi pia, ili niende, tuende kwa umoja wetu tukawatumikie, tutatue kero zenu.
Naomba niwahakikishie nia ya kutatua kero tunayo, uwezo mkubwa tunao, uzalendo tunao, maarifa ya kutatua kero zenu katika jimbo lote ninayo, na wale jamaa pale wanayo, na rais anayo. Sasa kwa nini msitutume tuende tukatatue hizo kero? Najua Mheshimiwa mgeni rasmi na wasemaji wengine akiwepo mzee wetu wa Toronto wameongea mambo mazito sana na sitayarudia, lakini mimi niwaambie tu kwa kutumia hii ilani nimeshaisoma yote kama mwalimu, najua matatizo yote yaliyo huku, ninazijua ahadi zote ambazo Chama cha Mapinduzi kimesema kitazitekeleza, na nimeshaelekezwa na bosi wetu hapa nikaongezee vitu vyenu ambavyo mtaniambia vije vijae mpate huduma. Basi niwaombe tu, kama mtanipa ridhaa, kuna mambo mengi sana ambayo nitafanya na mengine nitaeleza nitakapokuwa kwenye kampeni za uchaguzi. Kwanza kabisa nitasimamia kwa nguvu zangu zote na kwa kutumia hekima utekelezaji wa ile ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 20 mpaka 25. Hilo nitalifanya kwa nguvu zangu zote na kwa kutumia hekima, sio kukimbia bungeni. Najua kila mahali kuna kero ya barabara, si ndio? Hiyo ndio kero kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na baba yetu ameshazungumza vizuri sana kwamba kwenye ilani wameshaelekeza vitu vingi kuhusiana na barabara, na mimi kwa kushirikiana na TARURA na halmashauri, zile barabara za ndani ambazo zimeharibika sana mwaka jana na mwaka huu kwa sababu ya mvua, tutahakikisha zimepitika, tutajitahidi. Na zile ambazo ziko kwenye ahadi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshazitaja, tutasimamia tuhakikishe lami inapita. Na ndugu zangu wa Mabogini, msiogope, ipo kwenye ilani pia. Kuna mambo mengi sana ambayo ninayo ya kuendeleza kilimo katika jimbo letu la Moshi Vijijini. Mimi niwape tu ahadi, kwenye ilani wameeleza mambo mengi sana ya kuimarisha kilimo na mifugo. Tutatumia taasisi ambazo zipo na zinafadhiliwa na serikali. Kwa mfano, taasisi ya utafiti wa kilimo ipo, wanafanyia utafiti na wana mambo mengi sana ya kufanya. Taasisi ya mifugo kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo, na pia tutahakikisha vijana, akina mama na wazee tuna create ajira tutatengeneza ajira ambazo zitawasaidia kutoka kwenye umaskini. Afya, elimu, maji, umeme ni vitu ambavyo ni kero kwenu, na nawahakikishia kabisa kwamba mkinituma kule bungeni nitakwenda niwe mwakilishi wenu, nihakikishe kero zote zilizopo kwenye kata zote 16 tunazitatua kabisa kabisa, na itakuwa historia.